Kaa La Moto Kiumbe kwenye nyuma ya pazia Maisha Remix ya Times FM Radio. Brother, uko live, karibu sana. Mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu, kwema.
Ah, kwema sana Somo. Vipi Mombasa huko? Mnatunyima nini sasa hivi?
Amna, mimi si unajua mimi niko karibu na bahari tu, napenda huu pepo na nipo mbio mbio resi tu kujenga jenga hapa na pale, but all is good.
Sawa, natumai umeshaona maneno yaliyoanza ambayo yamebadilika na imekuwa bars ambazo zinatupwa kutoka Nairobi kuja Kenya na kutoka Nairobi kuja Tanzania, kutoka Tanzania kurudi tena Nairobi. Ni kama watu tumevurugana kidogo baada ya Khaligraph kusimama na kuyazungumza ambao ameyazungumza. Lakini mimi na swali kidogo kabla sijaingia upande wa Khaligraph. Nichukue nukta ambayo nimeisikiliza. Kuna nukta ameisema, mimi ndio best rapper Kenya. Mimi ndio best rapper Kenya. Hili lipoje upande huo? Maana si tuko mbali ndugu yangu. Tuko mbali Somo.
Mi nadhani kila mtu ana mtazamo wake katika maisha na kama game ya hip hop ilivyo, kila mtu ana ruksa ya kubrag vile anavyotaka, wala hakuna upinzani kwa hilo. Na pia vile vile nikumbushe tu watu, amesema yeye ni best rapper Kenya, na akisema na best rapper Kenya anaongelea katika ango gani? Inaweza kuwa anaongelea katika ango ya sahihi kwenye kizazi chake cha sahihi ambacho amekiinspire yeye au the drillers and the traps, unaona. Ama pia anaongelea kwa sababu ameongelea rap, hajaongelea hip hop in general ama MC, unaona. So hiyo ni vitu vingine tofauti. Ameaddress rappers not MCs. Alafu pia mwisho wa siku I think ni ruksa kila mtu kufanya anachoona iko sawa. So kimimi sina shaka na hilo. Yeah, sina shaka na hilo kwa sababu kama mimi sina tabia ya kusema mi ni best ama mwingine ana tabia ya kusema ni best, basi mtu ambaye anaweza sema ni best na ikakaa sawa ni vizuri tu, lakini mwisho wa siku si unajua kuwa best kuna vithibitisho vingi vinahitajika. So kiyeye akisema hivyo ni ruksa kwake, yeye iko sawa tu. Unaona, sisi ambao tumekuwa muda mrefu pia labda wakati wa nyuma kuna watu pia walisema hivyo hivyo, unaona. So yeye ana have fun, so it's so good kwake yeye binafsi.
Sawa, na umeona ambacho amekizungumza Fid Q, baadhi ya watu wanafanya mapiano na wamekuwa wakifanya wakiweka verse. Siwezi kusema ameimba, maana nimesikia amerap mle ndani, lakini wameweka verse katika miziki ambayo yeye ameona kama hii miziki ipo katika utamaduni hii, hapana bana, mmekufa nyote huko, hamna kitu. Nataka nijue pia brother, wakati unayaona haya yanatokea, wewe ulikuwa unafikiria nini kama mwanafasihi?
Narudi tena, narudi tena, narudi tena, nasemaje? East Africa tujue kwamba tuna we are one East Africa, sisi ni wamoja. Imekuwa miaka mingi sana kwa ndugu zetu waliotangulia mpaka ikaja vizazi vyote hivi, so tuna ujamaa na undugu. Na yeye aliposema, nadhani kuna vitu vingi watu wanakosa kuelewa. Kimi mara kwanza nilipoyaona, labda nilikwazwa kwamba nilidhani ana disrespect kwa njia moja ama nyingine, lakini kutafakari zaidi pia ana sababu zingine za msingi. Yeye kusema kwamba watu wanafanya mapiano manini na nini, sio yeye kusema, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaweza fanya kile ambacho anaona ni bora na kile anapenda, kwa sababu kila mtu anajua mkate anapata vipi. Kama mtu anapata mkate kwa rap, atafanya rap. Kama mtu anapata mkate kwa kufanya harakati, mnajua atafanya. Kama mtu anaona huko kumekabika, anaenda kwa mapianos and all that, pia atafanya. Unaona, after all ni uwanja mpana, ila yeye binafsi ku generalize kila mtu kidogo, hapo ndo kulikuwa na utata ya kwanza, kama naongelea kama mwanafalsafa tu, profesa wa kupenda umoja, alafu pia kuja kwenye point kusema kuingilia lugha ya Kiswahili kwa mfano, kuna baadhi ya video zilionekana hivyo kidogo, pale kulikuwa na utata, lakini haiendi moja kwa moja kwamba labda watu wote walihusika. Kitu ambacho nadhani alikuwa anajaribu kufanya yeye, ambacho naona sasa inavyoendelea bado inaweza tokea akawa ameshinda kile anachokitaka. Kwa nini?
Tanzania kuna marappers wengi wakali sana sana sana, and we all know that. The same as Kenya kuna marappers wengi wakali sana sana, the same as MCs in Kenya and MCs in Tanzania. But mbona jamaa anarusha makombora alafu sasa watu ndo wanaanza kutaja wasanii wanaoweza kubattle? Wale wasanii wanaweza kubattle kila siku wanawekwa wapi?
Ni kweli.
Hapo ndo napenda mimi. So tuache hizi kelele zote, disrespect and all that. Mbona sahii, kwa sababu Khaligraph watu kama wajui, ameanza kama battle rapper, hakuanza kama composer fulani, no, alianza kama battle rapper wapi? Wasn't Pictures. Ndio maana ana historia ya kubattle battle watu wengi kipindi hicho cha nyuma, unaona, ambazo sasa bado hiyo kibavu ndo aliingia nao kwenye game, na alipopata umaarufu pia anaitumia mpaka leo. So mwisho wa siku Tanzania kuna mabattle rapper wangapi ambao hapati hiyo platform? Wengi sana, wengi sana. I'm not talking about Joh Makini here. Joh Makini is a good best rapper, sio battle rapper. I'm not talking about Fid Q. Fid Q is a good rapper, lakini sio mtu wa sehemu hiyo. Professor J sio mtu wa sehemu hiyo. Wapo watu wenye sehemu hiyo. Sawa na huku unaweza kuwa marapa kama mimi niko tofauti. Mimi labda maudhui naoleta ni tofauti, lakini kuna mabattle rapper moja kwa moja ambao wanapenda hizo ushindani. So mbona hao washindani kama hao kina Max, sijui kina nani kina nani hawapewi platform? Lakini leo hii uvamizi umekuja kwenye nchi, ndio hao masoja wanatafutwa. Sasa hapo ndo kuna tatizo. Yeye alichokimaanisha yeye ni kwamba kizazi cha sahihi, sidhani kama alikuwa moja kwa moja anaongelea kizazi cha zamani, kwa kizazi cha zamani kilimuinspire yeye, the Solo Thang, the J Mo, the Fidi, the Professor J, the AY Mwana FA, hao wote Joh Makini walimuinspire yeye.
Ndio.
Lakini sasa kizazi cha sahihi ambacho yeye bado yupo nacho Tanzania ndo hao kina Moni Motra, sijui kina Motra, kina sijui unajua Rapture, sijui kina Disaster, sijui kina Max, sijui kina Fresh Like nini. Fresh Like ana rap sana, mkali sana kizungu. Mbona sipo hiyo nafasi? Ndo mambo kama angekuwa ametokea, basi Fresh Like angesimamishwa, Khaligraph asimamishwe. Sijui umeelewa? Hiyo nafasi mbona sipewa kazi ambaye sahihi angekuwa pia anafanya huku anafanya, lakini sasa inabidi kumbe mpaka watu washokonoe ndo watu waanze kutafuta wapiganaji kweli, kwa sababu mababa hawezi guswa.
Nakuelewa.
Mababa wale walishapita, ni kama huku pia kina Bamboo, kina Bas, unaona watu kama si kina Nyashinski, unajua watu tayari walishafanya makubwa yao wakati wao, au sio? Lakini bado mnataka mpaka profesa amke tena sahihi adisi aongee vitu hivi, ama Fid Q amke afanye hivi? No, ilikuwa inafaa pia itengezwe watu wengine kama vile game ya rap ilivyokuwa zamani. Zamani vile ambavyo ilikuwa kuna mchemko, unakumbuka sijui nani bas to bas, unaona sijui ndugu yangu profesa ana rap na watu kama kina Kleptomanians, unaona sijui nani anafanya collab na nani, Juma Nature na kina Bamboo. Kulikuwa na hiyo love na watu walikuwa na trade bars kweli, but sahii trading bars, wana trade bars, ngoma za wasanii ambao wanafanya sahii haziendi, zinazoenda ni za watu ambao hawai trade bars. So nadhani yeye alienda directly kwa hiyo story, sema mwanzo hakuiweka vizuri kidogo, ndio ilikuwa na utata, lakini kama umechunguza hata hii diss track amefanya, ameenda amekuwa na amefuata angle tofauti, ameogopa na si ati kuogopa, amebidi ya respect kwa sababu ameona alikuwa anavuka mstari sana. Ndio maana nasema respect to all the OGs. Hapa anamaanisha Professor, kina Fid Q, Mwana FA, AYs au wote Joh Makini, unaona, respect to them. But then akalist watu wake, akalist Billnass ambao Billy alikuwa rapper pia, lakini labda sahihi afanye hizo. Akaongelea kuhusu nani, akaongelea kuhusu nani, akaongelea kuhusu Young Killer, the back Young Killer and the new Young Killer different. Unaona, yeye amekuwa na amejua kuplay mind game smart sana. So mi nadhani mbali na kuangalia kwa, yani ina two way traffic, ina the badness and the goodness. The badness labda umoja unaweza kosekana, upendo na vitu kama hivyo, lakini za hatihati za chini chini, jamaa labda ana show Tanzania, na hii ni mchongo wa radio fulani, unajua, ambayo imeanzisha vitu hivi, watu wana boost shughuli ili mradi jamaa apate mtonyo. Lakini kama pia ni hivyo, basi ya huo mtonyo uitishwe marapo wa huko pia ambao wanaweza kubattle pia waitishwe mtonyo, wapewe, wapande kwenye jukwaa. Hata Kali akija hapo Na hao marapa wakiwa hapo watu wapewe hela, yani issue ni hela, yani battle isiwe battle ya maneno tu. Tumeziona hizo za kina Disaster na Rapture zimefanyika, watu hawakupata hela, watu walienda tu wakakoseana heshima ikaenda, sijui nani na nani hivyo. Kulikuwa na battle kubwa hapo, sijui ya Young Killer na Young Lunya, imeenda hivyo. But real battles ni hela iwekwe. Nadhani hela ikiwekwa watu wanaweza amka wakafanya vitu vyao, but you don't expect watu ambao wamejiinvest miaka mingi wajikoseshe heshima kwa kutaka kubattle na Khaligraph. Yeye jamaa amebidi akanyage tu maji fulani ambao maji yale kuna watu fulani walipaswa kufanya kile, ambao pia another angle, Rosa Ree is already doing that. Unaona, inatosha, si lazima industry nzima iamke ifanye hivyo. Sasa watu ghafla wameshtuka mpaka kila mtu, mpaka kina Lukamba sijui ana rap sasa hii, mpaka sijui maproducer wanaanza kuingia studio tena. Unaona, yani ni kitu ambacho kwa njia moja ama nyingine jamaa ana win rahisi sana yani. Sijui kama mnaiona hiyo angle. Jamaa ana win rahisi sana. Yani amechemsha mpaka unaweza shangaa fan sasa hivi pia anataka kurap sasa.
Hadi fana nataka kurap.
I was not expect, kuna watu mimi kwa expect wachane. I was not expecting Chindo doing that. Unaona? Kwa sababu Chindo ameshajiinvest, amefanya kitu chake, amekaa. There's some things unabidi uache tu watu wengine wafanye. Unaona? The same thing I won't expect FID Q to do the same. Ama Professor, ama J Mo, ama unajua? No, kwa sababu sio kaliba yake, unaona?
Somo.
They are way beyond that.
Somo.
So I think kuna matatizo hapo. Ni watu wasukume marappers wa bars na battle huko. Unaona? Ndio haya sitokee tena.
Nimekuelewa Somo, nimekuelewa sana ndugu yangu. Endelea kupata mkuyati asubuhi asubuhi.
Asante bwana.
Haya bana, profesa huyu kutokea Mombasa, Kaa La Moto Kiumbe, mmoja kati ya ma legend kwenye utamaduni wetu wa hip hop na katika ukanda wetu pia huwa Afrika Mashariki, amekuwa na heshima kubwa kwa miaka mingi mno mno tena. Sasa inabidi tuvute pumzi baada ya kuzungumza naye. Tupo na Fresh Boys hapa ndani. Tupige nao story.
Tatu nini? Au hatuna time?
Hatuna time bana, inabidi wanangu waende. Wanangu, leo wanangu ni msabato sikutaji humu.
Njoo ule, unywe, uonje, ucheze na ufurahie vyakula vyetu.